Al-amin. Yani kageuza Qur'ani ya kuswalishia tu, mtoto wake nyumbani anapandisha mashetani. Hajui hiyo watini wazaitun, Allah amesifia miti hiyo, kaiapia watini wazaitun. Mungu anaapa kwa milima ya zaitun, watini na milima ya mizaituni, anaapa Allah. Lakini aya nyingine Mungu anasema, anautaja kabisa mti huu, ameusifia kwa sifa kubwa, anasema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabu dhurri yuqadu min shajaratin mubarakatin azaituna. Mungu anauita mzaituni ni mti wenye baraka, ashajaratul mubaraka. Mungu mwenyewe, sio hadithi. Maana siku hizi ukisoma hiyo hadithi hiyo rawau nani hiyo, yani mashaka mengi. Ukisoma hadithi mtihani wanakutafuta kukuradi watu, hiyo hadithi imesoma vibaya, huenda nimekaiona wapi hiyo? Aya ya Qur'ani hii Allah mwenyewe anasema azaitun shajaratul mubaraka, ni mti wenye baraka nyingi. Watu hawana habari nao. Iko miti kadhaa hivi. Wewe unajua katika miti hiyo kuna mti unaitwa mbaazi? Wewe mbaazi unaujua? Maana watu wengine bwana, yani si wakoje yani. Unaweza ukatoa elimu sehemu na sehemu, yani elimu ya bure, alafu yeye baadaye akakutafutia maneno, bwana yule mwenyewe yule itakuwa anapiga piga ramli yule, maana kanitajia vile vile. Hii roho mbaya mashehe. Mbaazi wewe unaujua? Nani hajawahi kula mbaazi na ubwabwa? Wewe hujawahi kula? Nimeuliza nani hajawahi kula mbaazi na ubwabwa? Tumekula karibuni wote. Mbaazi ule wenyewe pia ni katika miti yenye siri katika tiba. Wewe unajua hizo habari? Ila waganga wenyewe wanaficha, hawaiti mbaazi, wanaita mbalasi. Wezi. Mbaazi ule ule unakwenda kwa mganga na jini lako anatafuta mbaazi, lakini mbaazi wenyewe wenye tiba hasa ni mbaazi uliokomaa, uliolala, mwaka huu upo na mwakani upo. Mti huo unakuwa una nguvu dawa yake. Majani anakuchumia tu, anasaga unga fresh, unga laini, hata hujui unga gani. Anakuambia hii tia kwenye maji siku 7 utakuwa umpata shifa, nitafutie 150,000. Sasa miti hiyo ndugu zangu iko ya namna 7, ukijaliwa kuipata kwa pamoja. Nikusaidie wewe ndugu yangu ambao umekabiliwa na minuksi katika mwili, kila ufanyalo haliwi, hata ukiajiriwa ukija mchujo na wewe umo. Naomba kafanye hivi, kafanye zinguo. Ndugu zangu, zinguo haliko tu la mtu aliyefanyiwa aini, hata mtu ambaye ana kivuli cha sheitani katika mwili wake, kakoge, tia dawa hizi katika maji, fanya almuawidhati ama fanya ruqya. Ukimaliza kosha mwili wako kwa madawa haya, tia kwenye maji. Lakini si haramu kama hujui ukafanyiwa. Sawa sawa, inshallah. Cha msingi dawa hizo hukogi ukiwa uchi wa nyama, la, unavaa nguo kama nilivyomie hivi, alafu ndo dawa zile zimchanganyiko wake zinapigwa kisomo sawa sawa, zinatiwa kwenye maji ndoo mbili tofauti. Ndoo ya kwanza inakuwa na madawa mabaya tu haya kuvua hayo mahasadi, maaini, masihiri katika mwili na manuksi. Ndoo ya pili inakuwa na madawa mazuri kwa ajili ya kuomba sasa Mwenyezi Mungu atengeneze mwili wako kutokana na hiyo shari ipate kuondoka na wala isiwe yenye kurejea. Ukifanya namna hiyo, ukaoga dawa hiyo, na haina muda wa kuoga, muda wote, cha msingi ifanyiwe Qur'ani vizuri. Ukishaoga tayari, wallahi billahi, tiba ya Mtume Muhammad sallam haina mashakir, utaona majibu. Tumefanya hivi Kenya sisi wenyewe. Mtu anayejifanya mbishi namwambia njoo, wewe una nini? Una hivi, umepiga ramli mangapi? Umekwenda kwa waganga, umechinjiwa mbuzi mara ngapi? Mara kadhaa. Njoo uione tiba ya Mtume na ubora wake. Kaa hapa chini, vaa kanzu yako, maji haya hapa, unapigwa maji safi kwa idhini ya Mungu. Ndani ya siku 3 unarejea kufanyiwa tena dua kwa ajili ya kushtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa alichokifanya. Wallahi mambo yanafunguka. Wala usiende ukatoswa baharini maji ya magoti na waganga wenu, alafu nyimbo zinapigwa nyuma. Tunawaona wengi sana bondeni kulingana kwenye mazoezi, nakuta mtu kidume kizima kinaingia kwenye maji mpaka hapa, alafu mganga anakuja nyuma namna hii. Baya zaidi mpaka wakina mama. Ila mimi huwa roho inaniuma nikiona mwanamama kapelekwa kwenye maji yale, alafu mkono mmoja mganga kaweka juu, mkono mmoja uonekane.
Natiaga mashaka sana wallahi. Kwa sababu gani? Mtu kakaa naye hivi ni shehe, nadhani hujawahi kuona. Siku moja moja tembeaga pwani, hasa bahari hii hapa hii. Hii hapa ya Kurasini. Shehe, kumbe unajua eh? Kipande cha bahari hapa ya Kurasini. Lelelelelele. Huko ndio wanaenda kijiji cha wavuvi. Shehe naye anakwendaga. Mazoezi. Tuseme la ilaha illa Allah. Anaendaga mazoezi, sio kuoshwa. Unaona? Anaingizwa mtu maji na mganga pia anaingia maji mpaka humu. Wanabakia sehemu hii tu. Mwanamama anavalishwa nguo maalum nyeupe inaishia humu kwenye maziwa, juu anakuwa yuko wazi. Lakini uko ndani haruhusiwi kuvaa nguo yoyote nyingine. Wake zetu wanaenda huko kimya kimya, nyewe mjui. Akienda kule utamwona sasa mimi ninapata wasiwasi pale, mganga mkono mmoja, mkono mmoja huku chini, mbona hautoki huku juu? Huku chini mkono unafanya nini? Mimi nilitamani bora angefanya hivi, namtilia imani kidogo, usio? Mkono mmoja huku chini hautoki, Sheikh. Wanafanywa mabaya sana watu. Alafu kuna kitu kinaitwa likamongo. Nikijaliwa kuja Jumaa nyingine nitakuja kukuambia nini maana ya likamongo. Wanawake wengi wanafanyiwa likamongo kwa waganga kwa ajili ya kurejesha mapendo, mahaba kwa waume zao. Akiona penzi lake limeyumba, anakwenda huko inshallah, anafanyiwa likamongo. Likamongo ni nini? Nisubiri siku moja inshallah, shekhe nitampigia simu nije hapa nikutafsirie likamongo. Kama mkewe ukimwambia mke wangu hivi ushawahi kufanyiwa likamongo, akisema ndio, ujue hati tayari kafanyiwa likamongo huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni miti inshallah inafanywa hivyo, na tuna Mungu akijalia kheri kafanye mwenyewe, na nitakupa namba zangu za simu, hujui nitakutajia kwa ufasaha ukafanye mwenyewe. Huwezi kufanya mwenyewe. Sheikh Abdallah anafanya tiba huyu za kisheria, wala apigi ramli huyu. Ndiyo shekhe huyu hapa anafanya, lakini ya kisheria. Sasa hivi hataki majini nao wanachosha.
Sheikh Abdullah wajui ya nani? Wanamjua kwa jina la Sheikh Masawe.
Sheikh Masawe, Sheikh Abdallah Masawe. Kuna kipindi mimi nilikuwa najua anafanya ruqya, sasa sijui siku hizi akaacha. Majini nao wanakera, wanasumbua. Watu wenyewe tatu tatu tu, yani mtu unakomaa na jini lake, Mungu kajalia, Mungu Allah kamrehemu kapona, hata zile kuzithamini zile juhudi zangu pia hutaki Sheikh. Basi ustadhi, inshallah wakati mgumu huu nilikuahidi nitakupa 200,000, lakini inshallah nimetafuta 30,000 kwanza tuanze nayo. Basi haonekani tena mpaka azidiwe tena mkewe. Sasa hii nayo inachoshaga, mtu anakomaa we mpaka mbavu zinauma, anasoma dakika 30 40 Sheikh. Lakini Waislamu tungethamini tiba hii, ni tiba mujarabu sana. Kwa hivyo natoa ofa kwa mtu ambaye ana hali mambo yake yamekwama sana, kila afanyalo haliwi, ofa ili na wewe utawakali uone jinsi gani mtume, ama ukirejea kwenye tiba hizi unapata manufaa. Natoa ofa inshallah siku ya kesho nitakwambia unifate wapi nikuoshe dawa hiyo bure, hata shilingi 10 usitoe. Sema inshallah. Sawa inshallah. Lakini natoa ofa kwa mtu mmoja tu huyo aje, lakini ambaye hana senti 5. Lakini tiba hiyo Mombasa tulikuwa tunafanya shilingi 3,000, 60,000 ya Tanzania, 3,000 ya Kenya. Lakini manufaa yake watu wameyaona. Unapigwa zinguo, matakataka yote kwa idhini ya Mungu yote yanatoka bila kumshirikisha Allah, bila longolongo aina yote. Ofa hiyo shehe kule nyuma kanyosha kidogo kwa sababu yuko mbali. Shehe, nitakupa namba zangu za simu, inshallah kesho utanitafuta mapema kuanzia saa 3 nikufanyie jambo hilo.
Tupe sasa ile hapa ile.
Ya kwenye
Sheikh Jafari, kabla hujaendelea, umesema swala la kukoga kwamba hii dawa watu wanatakiwa kukoga, lakini hujabainisha wanakogea wapi, chooni, chumbani.
asante, shukran. Shehe yuko makini kweli kunifuatilia. Ndugu zangu, dawa hiyo ukishaiandaa tayari, miti 7 ile tayari, utakiwi kuogea chooni. Unaogea sehemu tahara, hali ya kuwa umevaa nguo zako. Kama ni mkeo anapigwa jalbibi na ninja, unamkosha mwenyewe. Imeshaandaliwa vizuri, mpige hivyo. Kuna kitu kinaitwa kivuli cha sheitani. Mtu yote mwenye majini ya ashki Na kivuli hicho, kama yeye anacho basi na mmewe pia atakuwa nacho, ndio inavyokuaga. Lakini kuna mabarabarani humu, kuna matakataka mengi, kuna masihiri yamechafua mambo yetu, watu mambo yamekwama, ndani hatuelewani, ndoa zimeharibika, magomvi kila siku, mavivuli yametutenga katika miili yetu. Kwa hivyo namna ya kufanya zinguo iko ya halali bila shirki ya aina yoyote. Inshallah nitakutajia namba mwishoni baada ya kutafsiri kile ambacho nataka nikitafsiri hivi punde. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia tumetafsiri, tumekuambieni kuhusu ramli ya namba. Ramli ya namba ndugu zangu, siri yake iko hapa. Vijana wamezitia kwenye maneno. Unafika posta, unakutana na mtu humjui, anakwambia salamu alaykum brother. Maneno yenyewe lazima yawe 7. Ukitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ukiitikia vizuri, hii ni namba 7. Vipi bwana, naona mbio mbio, wapi rafiki yangu? Mjini hapo tusifatane fatane bwana. Ukijibu karaha, hii ni 0. Samani kaka kama nimekukera, lakini lengo langu mjini tufahamiane, labda mimi ndugu yako, labda na hivi na hivi. Sasa nishakwambia shekhe, naenda zangu hivi hapo posta chini hapo. Ukijibu sawa sawa, lakini pia kuna mashaka mashaka, hii ni namba 6, namba 5. Kwa hivyo maswali haya yakienea yakifika 7, yote umekubali kujibu, iwe vizuri ima vibaya. Hii inafanywa hesabu haraka sana, wanagawa wanatoa, wanagawa wanatoa, jibu atakolipata hapo hapo, wako faster, maana hesabu hizi siku zote wanazitumia, wamezizoea wao. Hapo hapo, kuanzia hapo atakalokuambia kuanzia muda huo lolote lile ni kweli. Nakwambia rafiki yangu, siku hizi umekuwa mkali sana bwana Salum Ramadhani. Mbona ndio jina langu wewe nani? Mnaona mwanzo nakusalimia umekuwa mkali. Haya bwana. Vipi bwana? Habari za Mikumi? Mikumi kuzuri tu. Mwanangu ni wewe nani? Naona mwaka huu kilimo kimekugomea Sheikh. Unavunaga gunia mpaka 100, safari mpaka 10 tu. Mwanangu, da mwanangu wewe nani? Mbona unajua mambo yangu? Kwani wewe nani? Basi anakuchocha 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 mpaka unachocheka, macho yote yanakuwa yanakiza tayari. Unaanza, kwani mwanangu wewe nani? Sasa bwana Sheikh, ngoja nikwambie ukweli. Njoo tukae pembeni hapa. Ndio vijana wa mjini wanapiga hela hivyo. Nakaa pembeni bwana, ngoja nikwambie mimi bwana, sio kwamba nakujua. Lakini mimi nimejaliwa kipaji na maruhani. Maruhani yangu hayo huwa siku kama ya leo yananichagulia mtu mmoja wa kumsaidia. Lakini kama utataka, sio lazima. Leo umechaguliwa wewe ndugu yangu. Kama utaki ulazimishwi. Hivi wewe ninavyokuambia hapa unakimbilia posta huko hii wiki sasa. Unayemfuata mara kwa mara umkuti, na ukimkuta hakutimizii ahadi. Mwanangu kweli. Jamaa ananisumbua. Kwa hiyo sasa mwanangu nafanyaje hapo? Ndio hapo sasa unakwenda kuumia sasa. Basi nitafute bwana namba zangu za simu hizi siku fulani, nitafute hata kesho. Ukimtafuta ndio Wahindi hapo wanajiua mjini, wanajirusha kwenye magorofa kwa sababu ya mkasa kama huo. Tumalizie inshallah, au umechoka? Nakupeni tu kisa hicho. Kwa hivyo sasa ukishaenda kule, anakuambia sasa ndugu yangu, wewe hapa huwezi kutibika. Kuna pango maalum liko hapo mbele hapo. Tukienda hapo mambo yako yatakuwa sawa. Mnakwenda pangoni, na ukifika pangoni wanawasha udi pale, anakwambia ni pango la majini. Pango la hatari kabisa. Pango la majini hilo. Wenyewe wananisikia, wengine wapo hapa. Ukifika hapo kwenye pango unasikia sauti za ajabu kutoka upande wa pili. Pango lina majoka si kawaida. Akitokea nyuma sema subiri usikimbie, ndio wazee hao. Kumbe hata wenyewe pia wangestuka, lakini washazoea kuna manyoka mle. Pale ndio unasikia cheko linatoka upande wa pili. Sema wazee nimekuja, wazee nimekuja. Mimi mjukuu wenu nina shida nina hivi. Unasikia cheko, cheko aliishi. Cheko haishi. Asante sana kajukuu ketu, umekuja, tumekusikia. Basi wanakuwa wewe ni tajiri.
Wafalme wamekupenda, uwe tajiri mkubwa kuliko yule tajiri aliyomo kijijini kwenu. Wewe hivi, wewe hivi. Kwa hivyo sogea mbele uchukue zawadi wazee wamekuwekea. Wanacheza kamari, madamu washakujua wewe una mali ama una kijumba, unaweza ukakiuza ukikuaminisha ukaleta pesa kwao. Wanakuaminisha, unakwenda mbele kweli, unafungua na kuna kitambaa cheupe, funua, utakachokikuta ni mali yako, chukua. Unafungua unakuta kuna 800,000. Hesabu cha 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 800,000. Hizo ni zawadi walimu wamekupa. Unaondoka na 800,000 na wale waganga mnaongozana, hawakuulizi, hamgawani, wala hawakupigii simu. Umepewa tu sharti baada ya wiki urejee kwa walimu, lakini kiasi hicho usimalize chote, kingine toa sadaka. Wanajifanya wacha Mungu. Kingine toa sadaka, nyingine kwa wape mayatima, nyingine tumia mwenyewe, nyingine walau 300,000 400,000 bakisha kwa ajili ya kuja kusasa kukamilisha mbinu ya wewe kupata utajiri. Wazee wamekutunuku sana. Ndio hapo sasa unakwenda kutumia zile hela, wale jamaa hata kupigia simu wala hawakuulizi. Wewe utakosa kuamini kwamba kweli nimepewa na majini zile hela. Kama wewe 800,000 mchezo au milioni 2, hawakuulizi. Ikifika siku wewe mwenyewe, jamani, siku yenyewe tarehe si ndo kama kesho vile. Bwana kesho basi nakuja kesho mapema. Basi sawa. Ukija kesho sasa unapelekwa kule kwenye mpango, pangoni unaambiwa na wazee, sasa tafuta ngamia 20 ulete hapa kwa walimu, tukutawaze, tukusafishe, uwe tajiri mkubwa kuliko tajiri yoyote uliyemsikia katika dunia. Umepewa zile karibuni milioni 2 umetumia, hamna aliyekuuliza. Leo hii ukiambiwa utakataa, ndio unapiga hesabu, sasa napata wapi ngamia mimi, mbona mbali kule ngamia nasikia zinauzwa, afu uwezo wangu mdogo mwenyewe nina shida. Fanya kila mbinu upate ngamia. Sasa ngamia vipi? Msaidizi anakuambia ngamia sio lazima ngamia, ulizia tu kiasi gani ngamia wanauzwa sasa hivi huko. Unatafuta jamaa yote anayejua jua, wanapiga Kenya simu, unaambiwa sasa hivi ngamia ni 100,000 labda ya Kenya. 100,000 ya Kenya ni milioni 2 na kama na laki kadhaa na 100,000 hivi na senti. Kwa hiyo ngamia 20 ngapi? Inatakiwa milioni hapo kama 40 hivi. Napata wapi mimi nitawazwe kuwa tajiri? Moyo ushajazwa maneno mpaka umeaminishwa wewe ni tajiri. Hapo ndio unapiga hesabu za kwenda kuzungumza na familia yenu sasa. Kwa sababu baba yenu alikufa, mama yenu alikufa, mmebaki wewe na dada yako na kaka yako na mdogo wako mmoja. Unaenda unapiga hesabu za kupiga sound, muuze ile nyumba iliyoko Ilala, angalau baadaye utawajengea nyingine. Ndio sasa unachukua jukumu la kuongea na familia, mnakubaliana, mnauza nyumba. Mkishauza nyumba, unabeba bilioni 40 unapeleka pangoni, unaambia uiache hapo, kesho uje kuichukua muda kama huu. Unafunika kitambaa, washa udi 120. Una jamaa umekuja na miudi kibao, unawasha udi pale mpaka panatibuka moshi. Ukiondoka usiangalie nyuma, manake ukiondoka uondoke haraka haraka. Wale walioko pangoni kuna mijoka mingi, wachukue mzigo mapema waondoke nao. Ndio manake usiangalie nyuma. Ukienda nyumbani kwako kesho ukija unakuta mfuko kama ule umejaa pesa kama zile, na ukiambiwa fungua, ukifunua unakuta pesa zimebandwa namna hii. Unaondoka na mfuko wako, wanakuambia kaa baada ya mwezi mmoja na nusu, pesa hizi zitafutie chumba maalum, zifungie pesa hizi, usiziguse mpaka mwezi mmoja na nusu ufike. Na siku hiyo ikifika, washaudi 40, jifungie chumbani, alafu ndio ufungue uanze kuhesabu mali zako. Unakuta kiroba cha hela kuliko kile cha mwanzo kimejaa zaidi. Unabeba unaweka mgongoni mwanangu, na jamaa wanakusaidia, unaondoka nao. Sasa siku ile ikitimia, ndio shughuli inakuja hapo. Umekaa mwezi mmoja na nusu, unakopa tu. Unasema mimi si tajiri mtarajiwa, hela ziko ndani. Nasubiri tarehe yangu iliyopangiwa tu. Kila duka, mimi kreti 8, weka kreti 8 za soda pa Mirinda, Pepsi, nini, Azam Cola. Hii unga vile baba hii, wewe unakopa. Ikifika ile siku sasa ndio shughuli inafika hapo. Unafungua kiroba kwa ajili ya kuhesabu hela. Unafungua, ni wataalamu, zimepandwa vizuri, huku 10,000 huku 10,000. Lakini za katikati pamoja zimenyooka vizuri, karatasi tupo. Ya kwanza uamini, Au nimekosea masharti? Ngoja niangalie nyingine.
Unaangalia mwenzangu, zote wamekuonea huruma kwenye pesa zote, wamekuachia 400,000. Ndio wamezibanda banda huku 10 huku 10 huku 10 huku 10 huku 10, walau 400,000 angalau ukipata pressure utibiwe. Lakini milioni 40 zimepigwa zote. Ndio hapo sasa watu wanajiua, wanapoteza maisha wakifikiria namna gani nitawaambia ndugu zangu nyumba tumeshaiuza kwa ahadi kwamba napata utajiri nitawanunulia. Kwa ndugu zangu Waislamu, ramli ina mambo mengi sana na imewaharibia watu wengi, lakini siri sasa ya namba hiyo, siri yake na wewe ukitaka ukafanye nyumbani kwako ni namba 15. Yaani ukishajumlisha idadi ya wanaume kwenye familia yenu, ukajumlisha na idadi kama hiyo kwa mara nyingine, kisha ukajumlisha 3, kisha ukafanya mara 5, kisha ukajumlisha na idadi ya wanawake kwenye familia yenu, mwisho kabisa siri iliyoko ni kutoa 15. Ukipata 30 kwenye hesabu yako, ukitoa 15 maana yake jumla yake ngapi inabaki? 15. 15 tafsiri yake kwenye familia yenu mko watatu tu. Namba hii ya kwanza moja hii ndio mwanaume peke yake, na hii 15 tafsiri yake mko sita tu kwenye familia yenu. Moja maana yake ni mwanamume, 5 maana yake ni wanawake. Si nimeeleweka? Ukipata 20 ukitoa 15 inabaki ngapi? Huyu kakosa hesabu huyu. Ukipata 25 toa 15, jumla ngapi? 10. 10 maana yake wewe kwenye familia yenu uko peke yako. Hii moja ndiyo wewe na hii sifuri ya upande huu maana yake hakuna kitu. Kwa hiyo tafsiri ya hapo yote imesimama kwenye namba 15. Utoe 15. Huo ndio mwisho wa hesabu hiyo, na hiyo ndio siri yake. Kwa hivyo mtu yoyote akikujia kukufanyia jambo kama hilo, jua mwisho kuna siri anayotegemea. Kwa hesabu hiyo tuliyokufanyieni hapo, siri yake ni namba 15, yaani kwa kutoa. Namba ya mwanzo inakuwa wanamume baada ya kupata jibu lako, na namba ya pili inakuwa na wanawake. 0713403775 ndio namba yangu ya simu. 07. Aya, inshallah nilikuwa nataka nijue kama unataka au hutaki. Au sio eh? Maana huo mkwara mjue namba mnataka au hamtaki, ndio maana nimepiga haraka haraka. 0713 40 37 75. 0713 40 37 75 ndio namba ambazo natumia kwa mambo yote ya tiba na mengineyo insha Allah. Unanipigia simu kwa ushauri kwa jambo lote, tutaelezana insha Allah. Wabillahi tawfiq.
Bwana, kabla hujamaliza, mimi na Sheikh Kishki hatujasikia ile hizo namba umezipataje 15 sijui nini.
Wassalamu alaikum. Naam.
Sasa rudia kwa niaba yetu.
Jamani, narudia kwa niaba ya mashekhe, na wewe kama unaweza kuandika andika sehemu ya message pale, andika hizo. Maana unatakiwa kwanza kabisa lazima ujue idadi ya watoto wa kiume kwenye familia. Mfano umepata 8 au umepata 10, kisha ujumlishe na idadi kama hiyo. Maana 10 jumlisha 10. Sawa sawa inshallah. Kisha unaambiwa 10 jumlisha 10 jumla ngapi? 20. Kisha ujumlishe 3. 20 jumlishe 3 ni ngapi? 23. Ukishapata 23 unaambiwa 23 hiyo fanya mara 5. Jibu ngapi? 23 mara 5? 115. 115 ujumlishe na idadi ya watoto wa kike. Mfano tunajumlisha watoto wawili tunapata 117.
17.
117, hili ndiyo jibu lako. Kwa kuwa umepata 117, siri ya namba iko kwenye 15, unatoa 15. 117 ukitoa 15 unabakiwa na ngapi? 102. Hesabu hii 102 maana yake nyie kwenye familia 102. 102 maana yake nyie kwenye hapana, hesabu hii tumeikosea. Hesabu haiwezi kuja hesabu hivyo.
Nenda na kwangu.
Tunaenda na Sheikh. Sheikh, umepata ngapi?
3 wa kiume.
3.
Wa kiume watatu. Jumlisha kama hiyo, jumla inakuwa ngapi?
6.
6. Kisha fanya jumlisha 3, inakuwa jumla ngapi? 9. Sawa? 3 jumlisha 3 inakuwa tena jumlisha 3, jumla ngapi? 9. Kisha fanya mara 5, 9 mara 5 45.
45.
45, siri ya kwako wewe unatoa 15, inabaki ngapi?
30.
30. Ikibaki 30 maana yake
Mtoto wa kike hatujamweka
bado hajaweka mtoto wa kike, subhanallah. Kisha unajumlisha na idadi ya mtoto wa kike 45 jumlisha mtoto wa kike, unatoa kike ngapi jumla ya familia yenu? Mmoja. Kwa hiyo 45 jumlisha moja ngapi? 46, toa 15, 31.
31.
Maana yake kwenye familia ya mabwana wako watoto wanne. Yaani unachukua ile 3 na 1 unaifanya wanaume watatu, mwanamke huyu mmoja. Ndio tafsiri yake. Imeeleweka inshallah. Siri ipo kwenye namba kutoa 15. Nikija tena tutafanya mpango wa kujua hesabu ya mtu aliyekula asubuhi maandazi mangapi ama viazi vingapi inshallah. Na hii itakuwa tumeua kabisa. Semeni inshallah. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kilemba hicho siri yake nini?
Kilemba hiki siri yake ni kuwatisha watu na kuwatengenezea mazingira wale yule mteja aliyekuja kwako upate kumwaminisha kwamba kuna kitu maalum sasa anafanyiwa na wazee. Sasa huyo mzee ambaye kila siku anavaa nguo nyeusi itakuwa ni mzee wa ajabu inshallah. Mungu atupe taufiki yake inshallah. Allahumma ahina kalimata tauhid, Allahumma ahina ala kalimati tauhid, wahshurna ala kalimati tauhid, wa amitna ala kalimati tauhid, wahshurna ala kalimati tauhid. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana kwa kunisikiliza inshallah. Asante. Jazakallahu khair. Allahu akbar.
Shika mzigo wako kabisa.
Sheikh, leo Sheikh kapendeza sana, naomba picha Sheikh.